A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ndugu zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, tunaendelea kukumbushana pale ambapo tunapoishia kila siku, kwa sababu ukumbusho huwafaa wale ambao wenye kutaka mazingatio, lakini pia ukumbusho unawafaa wale ambao wameghafilika. Lakini si hivyo tu, ukumbusho kwa mkumbushaji pia, kwa sababu anapokukumbusha wewe, basi na yeye katika yale anayokukumbusha na yeye anajikumbusha. Kwa hiyo tunakumbushana. Leo tutaangalia tena kauli ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib anapoyazungumzia masiku. Ndugu zangu, kwa nini tunazungumzia masiku? Kwa sababu masiku au siku ndiyo ambayo yanakufanya kuwa wewe na sio kumfanya mtu kuwa mtu mwingine. Yanakufanya au yanakutofautisha baina yako wewe na mtu mwingine. Hayawezi kukutofautisha isipokuwa tutayapata ndani ya masiku au ndani ya siku. Sasa ndani ya siku umefanya kitu gani ambacho kitachokufanya wewe uweze kutofautiana na mtu mwingine? Ndani ya siku umefanya kipi au umetekeleza kipi? Umeandika kipi? Umesema kipi? Umeona nini? Umesikiliza nini au umesikia kipi? Haya yote yanapatikana ndani ya siku au ndani ya masiku. Sasa utaeleza vipi kwa yale uliyoyaona? Utaeleza vipi kwa yale uliyosikia? Utaeleza vipi kwa yale ambayo uliyoyahisi au kuyafikiria? Ni lazima tutambue. Al-Imamu Ali alayhi afdal salatu wasalam anasema, ad-dahru yawman, yawmun laka wa yawm alayka, fa idha kana laka fala tabtir, wa idha kana alayka fasbir. Al-Imamu Ali anatuambia kwamba masiku ni mawili tu, siku ambayo ni neema kwako, basi siku hiyo ikiwa ni neema kwako, usijivune, usiwe na majigambo, usiwe katika hali ya ufahari kwamba wengine si lolote si chochote. Lakini pia wa yaumu alaika, na siku ambayo ipo juu yako, kwa maana ya kwamba misukosuko, matatizo, mabalaa yanakuwa yapo juu yako. Sasa ufanyaje? Imamu Ali anasema ikiwa siku ipo juu yako, basi kuwa na subira. Ndugu zangu, siku ni mbili tu, siku ya furaha na siku ya huzuni. Siku ni mbili tu, siku ya mafanikio na siku ambayo si ya mafanikio. Siku ni mbili tu, siku ya kupokea kwamba umefaulu na siku ambayo ya kupokea haujafaulu. Kwa maana ya kwamba ukifaulu, siku hiyo itakuwa ipo kwako wewe. Kwa maana ukifeli, siku hiyo inakuwa ipo juu yako. Kwa maana ya kwamba sehemu zote hizi mbili inabidi uwe na makini nazo. Sasa tunapata hekima gani katika kauli hii ya Alimamu Ali alayhi afdhali salatu wassalam? Ndugu zangu, kila neno ambalo unalolisikia kutoka kwa mtu wa aina yoyote au mahala popote ulipopasoma, sawasawa iwe ni hadithi uliyosimuliwa ndani ya kitabu, sawasawa iwe ni kauli ambayo umeikuta katika karatasi lolote ambalo lipo maktaba au nje ya maktaba, ujue neno lile au maneno yale au kauli ambazo unakutana nazo katika kitabu hicho yana falsafa yake, yana hekima zake. Sasa hekima ambayo inayopatikana katika kauli ya Ali bin Abi Talib ni ipi, ambayo ametuambia kwamba siku ima iwe kwako, ima iwe juu yako. Na ikiwa kwako, kwa maana neema za Allah, neema za Mungu wako zimekushukia siku hiyo, tumeambiwa tusijivune.
Lakini ikiwa ipo siku ni juu yako, kwa maana mabalaa, kila aina ya huzuni, umekosa riziki, tumeambiwa nini? Ali bin Abi Talib anatuambia fasbir, kuwa ni mwenye subira. Sasa ikiwa tusijivune tukiwa tumeneemeka, lakini huku tunaambiwa tuwe na subira ikiwa siku ikiwa ni mbaya kwetu sisi, tunapata hekima gani katika kauli hizi? Tuwe pamoja katika kutambua hekima ambazo zinazopatikana kwenye kauli ya Imamu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Hekima ya kwanza ambayo tunayoipata na kujifunza kupitia kauli ya al-Imamu Ali alayhi afdal salatu wassalam ni kwamba maisha hubadilika. Ndugu zangu, maisha yanabadilika. Vile ulivyo sasa usitegemee utaendelea kuwa hivyo katika maisha yako yote. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kwamba leo nipo hivi, kesho nitakuwa mtu mwingine. Sawa sawa kwamba ulikuwa unamiliki 1000, kesho kamiliki 2000. Yule wa 2000 si yule wa 1000. Maisha hubadilika. Lakini pia maisha hubadilika. Ulikuwa unacho, kesho hauna. Na yule aliyekuwa nacho na yule ambaye alikuwa hako nacho, kesho anakuwa nacho. Kwa hiyo utakuta kwamba ni lazima utambue ya kwamba maisha hubadilika. Leo ulikuwa unazungumza, baadaye au kesho huenda tukakukuta wewe ni bubu. Ulikuwa unaona, lakini baadaye au kesho tukakukuta wewe ni kipofu. Ulikuwa unatembea kwa miguu miwili, lakini kesho au baadaye tukakukuta wewe unatembelea miguu mingine, au unatumia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia baskeli au ala yeyote ambayo inayokuwezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni lazima tulitambue hilo. Hiyo ni hekima ya kauli ambayo inayopatikana katika yale ambayo tumeyazungumza kutoka kwa al-Imamu Ali. Lakini hekima ya pili ni kwamba usijivune wakati wa neema. Kuna wale wakulima, kuna wavuvi, kuna wale ambao ni bodaboda. Lakini si hapo tu, kuna wale ambao wapo madukani wanauza bidhaa mbalimbali, wanauza nafaka tofauti tofauti. Kuna wale wakopeshaji wa bidhaa za vyombo, nguo. Sasa kuna msimu ambao watu wanahitajia sana bidhaa zako, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anakuwa amekujalia zaidi. Sasa zile neema ambazo unazozipata zinazokujia na kuongeza au kuongezeka kwa wateja wako, usiwe na majivuno kwa wenzako, na badala yake kuwa ni chachu kwa wengine, kuwafungulia dunia, kuwafungulia fikra. Ni vipi wewe umeweza kufanikiwa na kuwapata hawa ambao leo hii unawamiliki na kuwapelekea bidhaa zako, au kuwashawishi kuja kununua kwako. Kwa sababu ima kuna kuuza kwa aina mbili, kuna kuuza kumpelekea mteja na kuna kuuza mteja anakuja kwako. Sasa watu wana design zote mbili na kuna mwingine ana design moja. Sasa usijivune ikiwa wewe una design zote mbili, kwamba una wateja unaowapelekea na kuna wateja wanaokujia kwako. Sasa usijifaharishe na kujivuna kwamba wewe tayari umemaliza na umelishika soko hilo. Hii ni kitu kibaya sana. Tutarudi katika hekima ya kwanza kwamba tambua na ujue kwamba masiku yanabadilika au hali zinabadilika. Kwa hiyo inabidi ujitahadharishe sana. Hekima ya tatu ambayo tunaipata katika kauli ya Alimamu Ali alayhi afdal salatu wassalam, pindi ambapo unapokuwa sasa siku imekuwa ni juu yako, ni kuwa na subra. Ndugu zangu, hakuna nyakati zenye kudumu. Tulitambue kwamba hakuna nyakati zenye kudumu. Nyakati hazidumu.
isipokuwa pale ambapo utakapokuwa huna subra katika yale ambayo yanayokusibu. Ikiwa utakuwa na subra kwa yale ambayo unayoyapitia kila siku, tambua ushindi upo karibu. Waswahili wana msemo wao kwamba unapoona giza ni nene, basi alfajiri kuna karibia. Hivyo na kuhusia, lakini pia na kujihusia mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba tunapopatwa na mtihani wa aina yoyote tujitahidi kuwa na subra katika hali hiyo, kwa sababu hakuna nyakati ambazo zinazodumu. Wangapi leo hii wamepitia mazingira magumu, lakini leo hii wanawasaidia watu wengine kwa zile hisia ambazo walizozipitia kabla ya mafanikio yao. Ni nchi ngapi zilikuwa zinateseka, lakini baada ya miaka ambayo si chini ya 30 hadi 50, leo hii wanajimiliki, na wakati mwanzo walikuwa wakimilikiwa. Endelea kutoa mifano na mifano na mifano. Kwa hiyo subira huleta natija iliyokuwa bora. Hivyo usikate tamaa, lakini kuwa na subira katika shida ya aina yoyote. Hekima nyingine ambayo tunaipata katika kauli na hadithi hii pendwa kabisa, hekima ya nne ni pale ambapo tunapopata tunasema usawa wa moyo. Unapokuwa unatambua kwamba kuna siku juu yako na siku ipo kwako, moyo wako unakuwa upo katika mizani iliyokuwa sawa. Hautomfanyia mtu jeuri, kwa sababu unajua jeuri hii ninayotaka kuifanya au nitakayokusudia kuitekeleza, na mimi inaweza kaja kanirudia, kwa sababu leo nitajivuna, nitakuwa mshindi, ila kesho nitakuja kuwa mdhoofu na kugaragazwa vibaya mno. Kwa hiyo hadithi hii, hekima nyingine ambayo tunaipata katika hadithi hii ni kwamba kuna kuwa na usawa wa moyo. Utamkarimu mtu, utamsaidia mtu, utajihisi vibaya kwa yale anayapitia mtu, kwa sababu yale anayoyapitia mwenzio ipo siku yatakuja kukupitia wewe au mtu wako wa karibu. Kwa hiyo yakipitia kwa mtu wako wa karibu, maumivu ambayo anayoyapata yule ambaye ni muhanga na wewe, kwa sababu ndiye ambaye upo bega kwa bega naye, ni makubwa mno. Kwa hiyo utakuwa na usawa wa moyo. Hii ni hekima ya nne ambayo tunaipata kupitia hadithi hii ya Al-Imamu Ali bin Abi Talib. Hekima ya mwisho ambayo tunayoipata katika kauli hii ya Al-Imamu Ali alayhi afdal salatu wassalam ni kutambua hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Lazima tutambue, na ndio maana imekuja ya mwisho na kuielezea, kwa sababu jambo lolote lile ambalo utakalokuwa unalifanya kama hautomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambua jambo hilo kwako litakuwa ni baya mno. Utapata usaidizi kwa nani mwingine kama sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo hekima nyingine tunapata na tunajifunza kupitia kauli hii ya Al-Imamu Ali ni kwamba ni kutambua hekima ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu ana hekima gani? Leo hii wewe unamkosea, unaiba, unatukana, unasengenya, unafanya kila aina ya maasi, ila Mwenyezi Mungu anakuacha. Kuna hekima gani? Lakini si hivyo tu, unafanya ibada kwa kuswali, unaenda msikiti, unaenda kuwasalimia majirani zako, unaenda kuwaona wagonjwa, unashiriki katika tunasema unashiriki katika ibada nyingi ambazo za kijamii na zile za kwako wewe na Mola wako ambazo mtu mwingine hakuoni, ila bado Mwenyezi Mungu anakuacha eneo lile lile. Hataki uende juu na hataki ushuke chini. Hii ni hekima Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, anataka atuonyeshe kwamba yeye ni nani katika maisha yetu. Kwa ndugu zangu, katika kila hatua ambayo unayoipiga, katika kila jambo ambalo unaloliendea, Tambua Mwenyezi Mungu analiona na kuna hekima ndani yake ya kukuacha au kukuneemesha, kwa sababu si kwa ujanja wako, isipokuwa mambo yote yapo juu yake. Isipokuwa tu tutambue kitu kimoja, ukifanya jambo lolote baya usiseme kwamba Mwenyezi Mungu kataka mimi nilifanye. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanamsingizia shetani kwamba shetani kanidanganya, shetani kafanya hili, hali ya kuwa tumeshaonyeshwa kila jambo endapo utakapoliendea kinyume chake madhara yake yatakuwa haya. Vipi unasema kwamba shetani kakudanganya? Tuzingatie kwamba kila jambo ambalo unalolifanya kuna hekima ya Mwenyezi Mungu, kuna makusudio yake maalumu anataka kuyaacha na kuyaona katika maisha yetu na maisha ya kila ambaye anatekeleza katika yale masiku ambayo ameneemeshwa au yale ambayo hajaneemeshwa. Kwa ndugu zangu, hizi ndiyo hekima ambazo tunazozipata kupitia kauli hii tukufu kwa kutoka kwa mtu mtukufu ambaye ni mlango wa elimu au ni mlango wa jiji la elimu, kwa sababu jiji lenyewe ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia mlango wake ndiye huyu ambaye leo hii ametuambia kwamba ad-dahru yauman, masiku ni mawili tu, yaumu laka wa yaumu alaika, siku iwe juu yako ama siku ambayo ipo na raha juu ya na wewe, yani siku ambayo upo nayo na siku ambayo haupo nayo. Ikiwa siku ni ambayo upo nayo, basi usiweze kujivuna, na ikiwa ni siku ambayo haupo nayo, kwa maana ya kwamba mzigo upo juu yako umekuelemea, kuwa na subra. Ukifanya hivyo, basi utakuwa bora na utakuwa ni mwenye thamani katika jamii, katika familia, lakini pia katika ibada au kila ibada ambayo unayoendea kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufikia hapa, insha Allah tukutane katika darasa zingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.